Baada ya ushindi mnono mabao 5-0 wananchi katika dimba la Azam Complex dhidi ya Kagera Sugar, mambo yamekuwa ni mengi na mambo yamekuwa ni moto. Tukumbuke ya kwamba Stephane Aziz Ki ndio ameibuka kinara wa mabao katika mchezo huo kwa kupiga hat trick katika mchezo huo na ameweza kuondoka na mpira. Maneno yamekuwa mengi sana na wengi wao wanaweka ule utani wa jadi, yani Usimba na Uyanga. Ni mtu wa kwanza kuposti baada ya mechi ya Yanga na Kagera Sugar kumalizika alikuwa aliyekuwa msemaji wa Yanga zamani kabla ya kupigwa nyundo mbili, nazungumzia yani maana yake kufungiwa miaka miwili, Haji Sunday Manara aliposti kwenye Instagram maneno tata, maneno ambayo yana uchokozi kwa upande wa pili wa Simba Sports Club. Nazungumzia
Aliandika kwa kusema hivi, aliweka picha moja matata ya wananchi wakiwa wanashangilia bao zao tano, akaandika alhamdulillah, akapiga makofi kidogo pale ya emoji, akaendelea.
ya kwamba ushindi mnono na boli kubwa mno lenye hadhi ya machampioni wa nchi. Akaendelea kwa kusema ya kwamba hakika kuna maafa makubwa yanakuja Jumapili inshallah. Akaweka emoji ya mikono ikimaanisha kushukuru, alafu kwa chini akamalizia kwa kusema thank you wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa soka hili, thank you wananchi kwa support yenu. Hayo ni maneno ambayo Haji Manara amekuja kuyaandika baada ya ushindi mnono wa Yanga mabao 5-0 dhidi ya Kagera Sugar. Sasa swali ni ikoje? Swali ni kwamba mpira ambao wameucheza leo Yanga ni kwamba Yanga amecheza mpira mkubwa sana dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Simba hivi karibuni ametoka kushinda mechi zake mbili, moja ya FA alishinda kwa mabao 7 pale pale Azam Complex dhidi ya Ihefu, lakini mechi yake ya pili akashinda mabao 2-0 kule katika dimba la Highland State kule Ihefu Mbalali. Ni moja kati ya kitu ambacho ukiangalia maneno ambayo ameandika Haji Sunday Manara inaonekana moja kwa moja bado anaiwazia mechi hiyo ya tarehe 16, na ndio maana pia akasema ushindi hakika kuna maafa makubwa yanakuja Jumapili. Yaani kupitia ushindi wa leo ambao Yanga umeupata dhidi ya Kagera Sugar, anakwambia ya kwamba kuna maafa makubwa yatatokea Jumapili. Wanakutana watani wa jadi, nazungumzia Simba na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ushindi wa 5, hii inamaanisha kwamba Yanga ana hasira kwelikweli na anatamani kuja kushinda kwenye mchezo huo. Na hata ukiangalia wachezaji wa Yanga siku ya leo ya mchezo, ukimwangalia Stephane Aziz Ki, Mayele, Morrison, walikuwa ni wachezaji ambao wanaonyesha wana uchu kuonyesha kitu, na tuseme kwamba chupu chupu Kagera Sugar leo angepigwa zile 7 ambazo Simba alimtia Ihefu, kama isingekuwa makosa madogo madogo ambayo yalionekana kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilionekana, kosa zilikuwa nyingi sana kipindi cha kwanza. Leo watu wangehesabia wiki. Lakini pia kwa Simba nao wako vizuri, wametoka kumshinda mechi mbili mfululizo, nazungumzia hao Ihefu, kampiga kwenye FA 7, kamtia nyumbani kwake. Kwa hiyo Simba nao pia ukiangalia moto umewaka kweli kweli, Baleke anakiwasha, wachezaji wa Simba wameamka sasa hivi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni kubwa na ni ngumu kweli kweli, kutokana na timu zote ziko kwenye performance nzuri kwa sasa hivi. Haji Manara anakwambia kuna maafa makubwa, lakini akaendelea kwenye post nyingine anakwambia kwamba mkome kumfananisha Mayele na huyo Baleke wenu. Stephane Aziz Ki ameonyesha yeye ndiyo fundi na kiungo bora kwenye taifa hili, naye msimfananishe na huyo Chama wenu. Maneno ya Haji Sunday Manara. Kupitia maneno hayo ambayo ameyasema Haji Sunday Manara, mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi, lakini lutishe zaidi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini kama bado huja subscribe, tuweze kwenda sawa zaidi, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya Battle TV, habari uwe wa kwanza. Usisahau kubonyeza alama ya kengele upate vitu motomoto kwa wakati zaidi ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Battle TV. Thank you.